Usifadhaike. Don't worry. Don't be afraid. Usiogope. Hallelujah. Leo ni siku ya uchumi, by the way, siku inayohusiana mambo ya fedha na mambo mengine, ni jawabu la mambo yote. Don't worry. Fedha ni jawabu la mambo yote kama vile maandiko yanavyonena. Mambo gani haya? Mambo haya hapa duniani hapa. Utanunua hiyo gauni hiyo kwa kwamba dukani wa Mungu nataka gauni ije, alafu brum ikashuka hapo chini, bang, muujiza wa gauni. Hiyo ni habari nyingine. Gauni utalikuta dukani. Ingekuwa ni muujiza, magauni yanaanguka tu, maduka yangekuwa hamna hapa, maana yanakuja tu. Kwa hiyo magauni yako dukani, na dukani ukienda pale, usifike pale ukaanza katika jina la Yesu, we gauni nataka nikuvae, watakutimua, utakuwa kichaa mmoja hivi. Ukifika pale, ingia mfukoni, bei gani? Ingia mfukoni, toa kitu kinaitwa pesa fedha, alafu cash, alafu unapokea kile kitu kinakuwa mali yako. Umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo hautashiba tu ugali. Roho Mtakatifu, naomba nishibe tumbo, nishibe ugali. Itakutaka wewe ufanye process nyingi sana ili ugali ukae mezani, ukae tumboni humo. Utafute uko wapi, utafute kuni, money, everything there, nini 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 nini, money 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 money. Then hekalu la Mungu linajengwa kwa namna hiyo, ambao ndio mwili huu hapa. Kwa hiyo kungetakiwa fedha kila mahali, kila upande, kila kona, ni jawabu la mambo hayo hapo. Amen. Kutaka matibabu ni fedha. Sawa? Aha. Oh, nimekaa namna gani hivi na hivi, kuna mambo angehitaji kidonge kile pana vitu, yani jawabu la mambo hayo hapo. Na nisikia vizuri? Jawabu la nini? La mambo hayo yote. Fedha ni jawabu. Ni jawabu, ni jawabu, ni jawabu. Kwa hiyo kukiwa na fedha kutakuwa na majibu. Sawa eh? Ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha kwako. Majibu ya karo, majibu ya kuvaa, majibu ya kula, sawa eh? Majibu ya kunywa, majibu ya kusafiri, ha? Majibu mbalimbali tu. Majibu ya kuja hapa. Kuna wengine wakaambia leo vipi, sikuwa na nauli ya kwenda hapo. So ni tatizo. Umekosa kuja ibadani, kwa nini? Ha? Si mnajua?